Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Kiuhalisia, miongoni mwa tukio ama jambo ambalo linasumbua sana nchini Tanzania kwa sasa ni sakata la Feisal Salum pamoja na timu yake aliyokuwa akiitumikia Young Africans, ambao wao kimkataba inasemekana Feisal bado ni mchezaji wao mpaka mwaka 2024. Jana ilikuwa ni moja kati ya siku muhimu sana kwa pande zote mbili, hasa katika kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake. Feisal anapata haki yake, lakini pia Young Africans na wao waje na majibu sahihi ama juu ya kile ambacho inasemekana. Lakini bado TFF nao wametoa tamko lao baada ya makutano hayo. Tuliona Feisal na mwakilishi wake wakipewa dakika 10 za kujieleza, lakini bado TFF akatupilia mbali ombi la Feisal la kuvunja mkataba na Yanga kwa sababu tayari wao walishalitolea ufafanuzi na kwamba Yanga wako na haki hiyo ya kuendelea kuwa na umiliki wa mchezaji Feisal Salum mpaka mwaka 2024. Baada ya sakata hili, watu wengi sana wametoa maoni yao, kila mmoja amekuwa na maoni yake, lakini kwa upande wake Steve Nyerere naye akaamua aweke neno la kwake. Yeye alisema, Feisal mdogo wangu, una kipaji kikubwa, hakuna Mtanzania asiyejua uwezo wako, lakini hakuna mwana Yanga asiyetambua mchango wako pia. Dogo, mpangaji mzuri ni yule anayetengana na baba yake ama na baba mwenye nyumba na mwenye nyumba yake vizuri. Narudia, dogo, mpangaji mzuri ni yule anayetengana na baba mwenye nyumba yake vizuri. Hatujui kesho dogo, waage wenye nyumba salama, hata kama umegundua nyumba ina nyufa, lakini kamwe yawezekana siku utarudi kama mpangaji tena. Natambua unaishi kwa faida, sio kosa kabisa, ndio muda wa kutengeneza maisha yako, lakini fanya bila kugombana na mtu. Umri wako na mpira ni baba mmoja na mama mmoja. Umefika muda sio wa kukomoana. Ondoka, ila kila mwana Yanga atambue wajibu wako, heshima yako, na ni washauri pia wana Yanga, mpeni baraka Feisal. Amemaliza Steve Mengele kwa ushauri huo ambao huu unaenda moja kwa moja kwa Feisal Salum, lakini pia kwa wanayanga vile vile, akiwasihi wampe baraka zake zote Feisal ili huku anakwenda awe na amani, lakini pia aweze kutumikia vema klabu yake nyingine. Una maoni gani juu ya hili? Acha comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote ulipo. Ikumbukwe mapema kabisa Feisal alikuwa anahusishwa na kwenda Azam, na ndi story kubwa zilikuwa zimeenea. Alirudisha pesa ya mkataba, lakini bado baada ya kesi Young Africans wakawa wameshinda. Maoni yako ni yapi? Acha comment chao.